Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema kwamba wakati huu anapigana na mataifa matatu kwa maana ya Urusi, Iran pamoja na Korea ya Kaskazini. Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, amesema kuwa jamhuri hiyo imekuwa katika vita na nchi tatu kwa wakati mmoja. Amesema nchi hiyo wakati huu ipo vitani na nchi tatu kwa maana ya Urusi, Iran na Korea ya Kaskazini DPRK. Zelensky alisema akiwasilisha mpango wake wa ushindi wakati wa hotuba katika bunge la Ukraine. Zelensky amewasilisha mpango wa ushindi wa Ukraine bungeni Oktoba 16. Hati hiyo imejumuisha mambo matano muhimu ikiwa ni pamoja na mwaliko wa Kiev kujiunga na NATO, lakini kuizuia Urusi kwa silaha za nyuklia na kusainiwa kwa makubaliano maalum ya ulinzi wa pamoja na uwekezaji katika uchimbaji na matumizi ya uranium, titanium na lithium na Umoja wa Ulaya na Marekani. Zelensky ameondoa makubaliano kwa Urusi na hatua ya kusimamisha mzozo. Jambo la kwanza ni mwaliko kwa Ukraine kujiunga na NATO katika siku za usoni, lakini jambo la pili linamaanisha uhamasishaji wa hatua za kijeshi kwa eneo la Urusi. Hoja ya tatu ni juu ya kuzuia kutotumia nyuklia kwa Urusi, lakini kuna kiambatisho cha siri kwake ambacho nchi washirika wa Kiev walipokea. Ukraine inapendekeza kupeleka kifurushi cha kimkakati cha kuzuia mkakati kisicho cha nyuklia katika eneo lake, na nchi washirika pia zimealikwa kuzindua uzalishaji wa pamoja wa silaha. Jambo la nne ni pendekezo kwa Umoja wa Ulaya na Marekani kutia saini makubaliano maalum kuhusu ulinzi wa pamoja na uwezekano katika uchimbaji wa matumizi ya uranium, titanium na lithium. Hatua ya tano imeundwa kwa kipindi cha baada ya vita. Kulingana na hilo, jeshi la Ukraine litashiriki uzoefu wao na jeshi la NATO, lakini pia litaweza kufahamu mengi ya namna ya kukabiliana na jeshi hilo la Urusi. Hata hivyo, katibu mkuu wa sasa wa NATO Bwana Mark Rutte ameonya kusema kwamba wakati huu mataifa ya NATO yanapaswa kuungana pamoja katika kupambana na Urusi. Amesema mpango wa NATO sasa hivi ni kuona Urusi inaondoa majeshi yake katika ardhi ya Ukraine katika maeneo yote ya Donbas, kwa maana katika Kherson, Zaporizhia, lakini Luhansk pamoja na Donetsk. Katika hatua nyingine, bado vita vinaendelea na Urusi inaendelea kupeleka wanajeshi wake na kulipua maeneo mengi. Vikosi vya wanajeshi wa Urusi vimeripua madaraja katika wilaya ya Suza ya mkoa wa Kursk wa Urusi na kuvuruga mzunguko wa usafirishaji wa jeshi la Ukraine. Vikosi vya Urusi vimeripua madaraja katika maeneo hayo na maeneo mengine inadaiwa kwamba madaraja yameharibiwa karibu na kijiji cha Makhnovka ambapo jeshi la Urusi linaendelea mashambulizi makali. Hata hivyo, linalipua madaraja na askari wa Urusi walinyima adui mawasiliano thabiti kati ya vitengo, na vikosi vya wanajeshi wa Urusi vimezindua makombora ya kina dhidi ya askari wa adui katika maeneo ya mpaka wa mkoa wa Kursk. Vitengo 15 vya jeshi la Ukraine viliathiriwa, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Baada ya mgomo wa kina, vikosi vya wanajeshi wa Ukraine vilipoteza zaidi ya watu 200. Hata hivyo, kundi la vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vilivyovamia eneo la Kursk nchini Urusi linajiandaa kwa mafungu, na wanablog wa Kiukraine wanasema kwamba vitengo vya Kiukraine katika eneo hilo vilipokea agizo la kuwa tayari kuondoka katika eneo hilo, na hii ni kwa mujibu wa mwanablog Anatoly Shari ambaye ameeleza hayo. Anasema kwa sababu ya maendeleo ya haraka ya vikosi vya wanajeshi wa Urusi na ukombozi wa mara kwa mara wa makazi yaliyokaliwa katika eneo hilo, vikosi vya wanajeshi wa Ukraine vilijikuta vimezingirwa karibu kabisa. Amri ya Ukraine haikuweza tena kusambaza baadhi ya vitengo vyake karibu na Kursk, na wapiganaji wa Ukraine wanaweza tu kuvunja kwenye mazingira katika vitengo vidogo katikati wakati wa usiku. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo yapo wakati huu, lakini kubwa ni kile alichokizungumza Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwamba wakati huu anapigana na mataifa matatu: Urusi, Korea Kaskazini pamoja na Iran. Wachambuzi wa mambo wamemtathmini Bwana Zelensky wakisema kwamba pengine huenda amezungumza hayo kutokana na kile alichokiona juu ya Iran kupeleka ndege zake zisizokuwa na marubani pamoja na baadhi ya makombora ambayo yanadaiwa kwamba yamepelekwa huko nchini Urusi. Lakini kadhalika kwa upande wa Korea ya Kaskazini inadaiwa kwamba Imepeleka wanajeshi pamoja na silaha ambazo zinatumiwa na Urusi katika vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Lakini pia ni kutokana na msaada uliosainiwa kati ya Urusi na Korea Kaskazini kwamba endapo nchi moja itavamiwa na nchi nyingine, basi mmoja ataweza kuingilia kati mzozo huo na hivyo kushirikiana kikamilifu katika masuala ya ulinzi na usalama wa mataifa yao. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi.